Habari yako Hamza. Neema ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako. Unashangaa kwa nini nimekujua jina mapema yote hii?
Ndiyo.
Usiogope. Najua una shauku kubwa ya kutaka kunijua au kuniona.
Ndiyo. Lakini naogopa sana.
Kuniona mimi ni rahisi sana.
Naomba niache niendelee na kazi zangu.
Sawa. Je, naweza kukupa jaribio kidogo alafu nikuruhusu uendelee na kazi zako?
Hapana. Mimi sihitaji majaribio kwa kitu kisichoonekana.
Labda tu nikwambie kitu. Mimi nimekuwa nikiishi hapa kwa takriban miaka 40 iliyopita, na watu wengi waliobahatika kukutana na mimi hawakuweza kuiona nuru tena. Bado hujafahamu mimi ni nani?
Mbona mimi naona nuru, naona ndege, pia naiona miti ikipepea kwa upepo. Sioni kitu chochote kile kibaya.
Ulivyokata shoka ule mti, ghafla mbele yako uliona nini?
Niliona kiza kikubwa kikitanda mbele ya macho yangu. Sikuona kitu chochote kile kingine.
Sasa bado haujajua tu mimi ni nani, Hamza?
Ha! Maana wewe ni mauti. Wewe ndio kifo chenyewe. Eh?
Nimekuuliza uliona nini?
Niliona kiza kikitanda mbele ya macho yangu.
So dakta, mimi ndio giza sasa. Wengine wananiita kifo au mauti. Fumba macho yako unione tena.
Hapana. Naogopa kufa.
Hauna sababu ya kuniogopa ikiwa tayari umeshaniona. Laiti ingekuwa si bahati yako, basi hata hii nuru ya jua usingeiona tena.
Naomba nisamehe. Naomba niache tu mimi niendelee na kazi zangu.
Leo ni bahati yako, ila nakupa tahadhari kwa siku nyingine. Ukija maeneo haya mida kama hii, lile giza utaliona moja kwa moja, na hii nuru ya jua hautaiona tena maishani mwako. Sasa hapo kuna mawili, ufe au uwe kipofu milele.
Siwezi kuja tena. Naomba nisamehe. Siwezi kuja tena.
Kila la heri, Hamza.